Taarifa kuhusu vifo vya homa ya korona kaskazini mashariki ya Kenya vinaashiria kwamba huenda ikawa vipo vifo kadhaa vinavyotokea bila kuripotiwa, ila mazishi yanafanywa kwa usiri mkubwa, anavyoarifu mwanahabari Hamza Yusuf.
Kuzingatia sheria za COVID-19 zilizowekwa na Shirika la Afya Ulimwenguni umekuwa ni changamoto kubwa. Wenyeji kutoka sehemu hii wanadaiwa wanavaa barakoa kwa kuhofia kushikwa na maafisa wa usalama, bali si kujikinga kutokana na homa kali ya korona.
Mazishi ya mmoja wa mwenda zake mwathiriwa wa COVID anazikwa viungani mwa Garissa, mazishi ambayo hayazingatii kanuni ya sheria zote za korona. Familia hawajaifahamisha serikali kuhusu ugonjwa, kwani wakifanya hivyo hawatapata fursa ya kujumuika na kumpa heshima ya mwisho mpendwa wao. Kwenye maombi maalum hakuna umbali wa mita 1.5 mbali na baadhi kutovaa barakoa.
Korona iko. Mimi wiki hii nimepoteza jamaa 5, na tunataka serikali vile vile ituambie mkakati ile ambaye iko kuzuia hii ugonjwa.
Tumeona kwamba hata wale ambao hawana ile underlying problems, ugonjwa hata wakikufa. Imefika kiwango watu wanasema hii homa sio homa ya kawaida, wanaita homa kisirani.
Kabla ya kukamilisha suala na maombi, gari jingine linalobeba maiti linawasili. Mmoja wa familia anafanya mazungumzo mafupi kabla ya tinga hili kuanza kazi ya kutayarisha kaburi.
Nimechimba. Pesa yenye nachukuanga kwa kaburi ni shilingi 10,000. Kaburi moja.
Idadi ya vifo inampa wasiwasi, pamoja na kwamba yupo kwenye harakati za kutafuta riziki.
Kama ni kidogo sana kwa siku inaweza kuwa haitakuwa chini ya 4, na kwa siku inaweza kuwa 6, 7, 8, hapo ni maximum.
So we have lost so many people. In fact, last month it was very high, the last 2 months, but now even the admissions and everything subsides.
Ndiyo masaibu yanayoshuhudiwa siku za hivi karibuni katika maeneo ya Garissa, Wajir na Mandera. Licha ya kufahamu vyema hatari inayowakodolea macho, wengi wanapuuza uwepo wa ugonjwa huu.
Mbona huna mask? Mask yako iko wapi?
Corona Garissa bado.
Iko.
Hakuna. Corona iko.
Hakuna corona bana.
Kwa nini?
Sisi tunavutanga ndom bana. Corona haiwezi ingia sisi. Inaingia wale watu wavutange ndom kama wewe.
Unavuta?
Ndom, ndom.
Hapa shaka ni kwamba ujumbe wa korona yamkini haujawafikia wakazi wa eneo hili inavyostahili. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
We, usijidanganye aisee, zingatia ushauri unao.